Pambanua kalama zile za Roho, tunda la Roho linaongezeka unapojaa moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kusema pastor, hiyo ni kweli, ni kweli. Katika kitabu cha Efeso 5:18-20 Biblia inasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Sasa tunaonyeshwa hapa njia kadhaa za kujazwa Roho. Kuna njia tatu. Namba moja, ili ujazwe Roho anasema msemezane kwa zaburi na tenzi za rohoni. Kwa hiyo wakati mwingi shika zaburi yako, alafu anza kusema yale maneno ya zaburi kuwa Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Wewe unadhani ukianza kusema haya maneno unazunguka kwenye chumba chako utajaa moyo mzito kweli?
Hapana.
Watenda mabaya wajaponikaribia, walinda nyama yangu, hata hivyo sitaogopa. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa. Watakuja kwa njia moja, Mungu wangu atawatawanya kwa njia saba. Unasema kwa zaburi na tenzi za rohoni. Tenzi za rohoni. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea. Hivi wewe uimbe hizo nyimbo za tenzi na uimbe zaburi, wewe kweli ubaki vile ulivyo? Ubaki na moyo mzito? Lazima tu roho yako itafunguka. Lakini unaanza kutafuta nyimbo za ajabu ajabu, ndio hizo unaziweka, unazisikiza, unazikosa. Jaribu kwa mtu si kama ni mtenda dhambi, ila ni kikombe tu ambacho ni lazima ainywe. Jaribu kwa mtu si kama ni mtenda dhambi, ila ni kikombe tu ambacho ni lazima apitie. Wewe baada ya kutoka kwenye jaribu utazidi kuzama kwenye jaribu. Lakini watu wanaelewa, wananipa tenzi, niongoze safari mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie. Wanaimba tenzi za rohoni. Watu tumeacha kanuni za msingi kabisa ambazo zikuona kama Bwana shusha roho wako, ashuki hivyo. Ametuambia hapa njia za kushuka kwa roho. Leo kama unataka roho Mungu ashuke, wewe fanya hizi kanuni. Asa msilewe kwa mvinyo maana mnasibali mjaze roho. Na pale amekuwekea nukta pate hivi papa nita anakupa kanuni. Anasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi za roho. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unajapopita kati ya bonde sitaogopa mabaya. Hakika wema na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana nikiutafakari uzuri wake usiku na mchana. Huo wema na fadhili kwa Yesu zikufuata. Baada yake unaanza kutafuta hapa nyimbo gani wamenisema nifanyaje? Unaposti. Nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nisije jibu nikakosea. Nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nisije jibu. Enyi watu wangu, nitakaa nanyi hata lini? Wewe baada ya kuimba tenzi, Yesu kwetu ni rafiki, ni wa ajabu tukiomba kwa Baba.
Yako unamhuzunisha. Unanielewa? Mwambie jirani yako uwe na moyo wa kumshukuru Mungu mpendwa. Shukuru Mungu ulionitendea, shukuru Mungu kwa yote. Lakini unafanya unamshukuru Mungu kwa yote aliyokutendea, kwa ya sasa na yajayo, lakini unamshukuru Mungu. Kwa hiyo shukrani si tu kwa ajili ya sasa hivi. Kama sasa hivi huoni picha, mshukuru Mungu kwa ajili anayokuja. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya gari nzuri naenda kuendesha. Ninakushukuru kwa ajili ya ule ukumbi wa harusi mzuri ambao. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mwanaume mwenye akili nzuri atakaye kunioa. You thank God for such kind of thanksgiving. Kwa hiyo kama huwezi kumshukuru Mungu kwa unayoyapitia, unaona ni magumu hayaelezeki, mshukuru Mungu kwa yanayokuja. Njia ni rahisi tu. Nasema msilewe kwa mvinyo, maana mna ufisadi. Usilewe manung'uniko, usilewe kukata tamaa, usilewe uchungu, usilewe chuki, bali ujazwe Roho. Kwa nini? Kwa kusemezana kwa zaburi na tenzi za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Mkiimba. Kwa hiyo kuimba hapa tunapoimba ibadani, ukiimba kutoka moyoni. Biblia inasema ukiimba na kumshangilia Bwana mioyoni. Sio ndio anambia mshangilie Bwana, praise anamwambia sasa basi niwafurahishe. Amina. Hiyo haifanyi kazi. Mkiimba na kumshukuru Bwana mioyoni. Kwa hiyo moyo wako ukijihusisha katika kuimba na kumshukuru Bwana, Mungu lazima afungulie roho wake na ashuke juu ya maisha yako. Tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante. Hivi ukiimba kutoka moyoni kuna kitu kinatokea. Sababu kuna mtu fulani hapo uliimba, uliona kama maji yanataka yatibuke ndani yako. Uanze kuomba na kurukaruka. Mungu anataka moyo wako usike katika kuimba na kumshangilia. Hatufanyi hivyo kama rituals, kama desturi, kama liturujia kumshangilia Mungu. Tunafanya kwa sababu kuna matokeo ya rohoni yanatokea. Namba 3 anasema mstari wa 20, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo unataka ujazwe Roho wa Mungu, usilewe kwa mvinyo, ulewe Roho. Namba 3 sasa wewe jifunze kuwa na moyo wa shukrani siku zote kwa mambo yote. Umesalitiwa, mshukuru Mungu. Umelala njaa, mshukuru Mungu. Mambo yaeleweki kwenye biashara, mshukuru Mungu. Frame yako una uhakika kupata pango ya kulipa, mshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu kuna kitu kinatokea. Kuna mtu mmoja Roho Mungu ataenda kumkamata huko, atakuja kusema kwa kweli, naomba ukae na ile hela yangu nimeshindwa kuitunza, baada ya miezi miwili nitakuja kuichukua. Sasa unaichukua na riba, aweka nayo tu nihifadhie, maana najua mimi ni mlaji nitakula. Kumbe ndio umeshapata kulipa pango pale na biashara zinaenda na hela yako utamrudishia. Njia za Mungu hazichunguziki. Kuna namna, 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 kuna namna. Kuna namna Mungu wako atakutendea. Kuna namna milango yako itafunguka. Kuna namna utaingia katika hiyo kazi. Kuna namna utampata mwanamke mzuri. Kuna namna utampata mwanaume bila kuhesabu. Kuna namna. Sijui kama watu wa Mungu mnaiona namna ya Mungu. Na namna ya Mungu huwa haipigiwi mahesabu. It's